Haya, next itakuwa ni kutoa mtu makosa kwenye nyaunyo nyahu nyahu. Sato ya tarehe ngapi? 30. Sato ya tarehe 30 kutakuwa na
Vaccination and stuff. So this education has to go out. People need to understand that even when you don't see it, it is still there.
Wizara ya Elimu imesajili shule 27 za msingi katika kaunti ya Nairobi ambazo zitabadilishwa kuwa shule za junior secondary. Waziri wa Elimu George Magoha anasema wana matumaini kuwa shule nyingi zaidi zitatimiza vigezo vinavyohitajika kabla ya wanafunzi wa darasa la saba kujiunga na shule za junior secondary mwaka ujao.
Eh, wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe kuja. Wewe nani? Wewe nani? Siamini kama Nanza nimefanyia wewe.
Kulikoni ndugu yangu?
Yaani ndugu yangu nakwambia siamini venye Nanza nimefanyia.
Kwani amefanyaje tena?
Sasa hivi unaniona niko na mawazo msongo wanangu.
Yaani mimi nilikuwa nafikiria labda kuna msiba mkubwa umeukuta ambao unasawiana na yale mambo unayotenda sasa hivi.
Ah, sasa hivi sina la kufanya wala kutenda ndugu yangu.
Hai, mapenzi. Mwanamke akikuacha ama akikutoroka, tafasiri yake ni ameona hufai tena.
Mwanangu nakwambia ni heri hata nikunywe sumu nitoka hapa duniani. Mapenzi yananitesa bana.
Sasa hapo utakuwa unatumia akili yako vibaya. Kama mtu uliyekomaa akili, hutaki kuchukua uamuzi kama huo. Mapenzi yanauma, yanaua, yanatesa, yanakondesha, na asiyekupenda atakusumbua. Kwa hiyo unafikiria sisi ambao ni mabachela hatujui kutongoza ama?
Sasa kwa hivyo unataka mimi nikuwe bachelor kama wewe? Hakika mimi siwezi.
Hapana ndugu yangu, nilikuwa tu ushauri. Na mimi kwa mfano mimi mchumba wangu wa mwisho alionifanyia nilihisi ni kama sijui mapenzi. Ndio maana nikaamua kukaa hivyo kimimi ili ile siku nitaona kuwa naanza kufahamu tena, ndio labda naweza fikiria jambo kama hilo tena. Ushaona? So hutaki kujipa wasiwasi ama stress hapo.
Penzi.
Usimind, usimind.
Penzi bana.
Ndugu yangu, acha nikwambie kitu kimoja. Wewe kama mwanaume ama mtoto wa kiume, kuna mambo mengi unatakiwa ufanye. Si kufikiria fikiria sijui umeachwa sijui nini. Ukiachwa achika. Na mwanaume mpumbavu ni yule anamfikiria mwanamke pasipo kufanya jambo lolote ile la muhimu. Mwanamke na mwanamke mwenyewe asimpende. Ushaelewa? Mwanamke hampendi lakini anashinda kumfikiria asifanye jambo la maana. Huo ni upumbavu. Kama amekuacha aende, acha aende. Sawa?
Nimesikia mkuu. Enyewe kwa ushauri wako kuna kitu nimeshika at least nimetafsiri. Enyewe mwanamke mpende lakini usimwamini.